Naona watu wa kuuza kachiwawa wamejam tu sana juu yule dokta mwenye alisema kama wewe unauzanga kachiwawa hauwezi kuwa role model wa mtu, na watu wamejam, hata sijui mnajam nini. Kama ni ukweli unataka kukuwa role model wa mtu, hiyo sio kazi. Na kama hiyo kazi unakuwa role model wa mtu, anza na watoto wako ndio tuamini unataka kukuwa role model. Some of you mko na watoto high school, hata mko na sisters high school wenye mnauza kachiwawa kama mumejificha kama watu wenye wanauza bangi. Kama unaifanyanga freely na ni kazi mzuri, onesha watoto wako na uoneshe mandugu zako. Wakikubali ni sawa. Hata sisi tulikuwa na madada wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi, wakajaribu kutuingiza tukasema no, tuna survive, kwani tumekufa? Hata kama tunaishi ghetto na wanaishi places poa, wacha nikuambie, kuna difference yangu na wao. Na sisemi ati mimi ni better. Unaona hapa kwangu inakuanga sawa sana. Hapa kwangu inakuanga very sober, inakuanga sawa kabisa. Nikijilinganisha na mtu kama mwenye najua mwenye amekuwa akifanya hiyo kazi, I am telling you, usipotubu dhambi na umwendee Yesu Kristo. I don't go to church, lakini najua maneno ya Mungu na mambo ya Biblia. Usipotubu dhambi na ujue Yesu Kristo, wewe hakuna mahali unaenda. I am telling you for free. Hakuna mahali unaenda. Hiyo kazi inakuanga laana. Watu wasiwatishie ati sijui wanaishi Kilimani, sijui wanaishi Lavington, mara wako majuu. Bullshit. I am telling you. Bullshit. Yes. Bullshit. Kuna vitu zingine ni laana. Vitu zingine ni laana. Unajibebea na unabebea watoto wako. Hata uende wapi ama wapi. Kuna kazi zenye they bring torture to you right now vile unaifanya and forevermore, especially if you do not repent and accept Jesus Christ as your personal savior. Hii TikTok ilikuanga siku hizi huwezi ongea maneno ya ukweli. I think kuna mahali Biblia inasemanga, oh unto those who call evil good and good evil. Darkness wanaita light na light darkness. Kitu kaa hiyo bitterness wanaita sweet, sweet bitterness. Awe watu wasiwadanganye. Kama unauza chiwawa juu hauna any other option, do it for a short time, gather your money if it is possible, fanya kitu ingine. Na Mungu kama anajua roho yako, hiyo sio kitu yenye unataka kufanya na ufanyi juu ya kutaka, atakusaidia. But wengi wetu saa hizi wanafanya juu ya tamaa, si kukosa option ama kukosa mboka ingine. Tamaa, greediness na lack of patience. Unataka mambo yako ifanyike haraka haraka, eh? Juu uko na peer pressure ya watu wengine. Ai, ai, ai. Wasichana wadogo, wacheni niwaambie, mi ni mzee kuwashinda. Mtu asikudanganye ati kuuza kachiwawa itakufungulia mambo. Itakufungulia mambo for a short while. But last last, hapa yako, you will be tortured forever and for a long time mentally. Sawa? Sawa? Utaishi wapi na wapi, utaenda wapi na wapi, utakuwa na pesa lakini haitakusaidia. The best things in this world cannot be bought by money. Anywho, na address na line zangu za 150. Ngoja uone ng'ombe hapo kwa comment section ikisema na glorify poverty. Good night.